Naam, karibu sana mtazamaji wa Asili Yetu TV. Nikukumbushe tu naitwa Uncle G. Na leo bwana, kwenye mic tuko watu wawili. Kuna nini ambacho kimejiri, lakini endelea kuungana na Asili Yetu TV. Shukrani sana kwa Shiza Veterinary. Hawa ni wauzaji wa vifaranga vya kuku, yani issue ambazo zinahusiana na masuala ya mifugo, wacheki hawa jamaa. Lakini Hombolo Wine kama tunavyowacheki wako mezani kwa ajili ya kutupa support sana. Bwana, karibu tena tuweze kuangazia yaliyo ambayo yanaendelea au yaliyojiri kwenye mkoa wa Njombe upande wa burudani. Niko na mzee wa tatu. Bwana, vipi?
Safi, uko poa?
Niko fresh kabisa, harakati.
Harakati zinaenda vizuri. Tunahakika kwamba burudani ni sehemu mojawapo ya kipande kutoka Asili Yetu TV, na leo tupo tukiangalia kipi ambacho kinaendelea kukiki katika mitandao ya kijamii hususan ndani ya mkoa wa Njombe.
Okay.
Yeah.
Bwana, leo ni kwa mara ya kwanza watu wawili tunasimama mbele ya kamera. Sasa mtazamaji jiulize, leo tuna umbea gani?
Asante. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, karibu utuangazie asubuhi ya leo ikiwa ni Jumanne. Bwana, jana tumeona mambo yalikuwa si mambo, hususan kuonyesha jinsi gani sanaa ya Njombe inaanza kupata mwamko. Tunasema lakini mwamko huo ni kama vile sio tu mwamko, ni mafanikio kwa baadhi ya vitu ambavyo tunaanza kuona watu wanaanza kwenda wakijali muda. Sijui hapo watakuwa wamenielewa kwamba
Mimi hapo bado sijakuelewa vizuri, na kama sijakuelewa mimi natumaini hata mtazamaji pia naye hajakuelewa. Okay?
Wanasema muda ni mali. Tunaamini kwamba tunapozungumzia sanaa hususan upande wa burudani ya muziki, watu pekee ambao inatakiwa wapewe kipaumbele zaidi ni pamoja na maproducer na madirector, kwa sababu hawa ndio wapishi wakuu.
Madirector. Okay.
Tunaamini kwamba msanii ukishakuwa na karama ya uimbaji au talent, wewe kazi yako inakuwa imeisha, ni kutengeneza mashairi na kuingia studio.
Imeisha. Na kumwacha producer
Yule kule sasa ndo ana shughuli aidha kutengeneza chakula kizuri au kuharibu.
kizuri au haribu.
Bwana mtazamaji wa Asili Yetu TV, tulikuwa tunapita pita katika mitandao jana, tukaona baadhi ya picha, clip zikiwa zinatembea kuonyesha director mkubwa kutoka Njombe Tanzania akiwa anaenda kikazi. Tunasema anawahi kazini.
Anawahi kazini.
Tunaamini kwamba kuna kila mmoja anatumia usafiri wake, mwingine bajaji, mwingine baiskeli, mwingine pikipiki.
Lakini da huwezi kutumia baiskeli wala bajaji. Hiyo tunafahamu.
Dust tumezoea tunaenda kwa pikipiki, unawezekana.
Kwa sawa, inawezekana, lakini tumekuwa tukipanda mabasi tena kwa nauli za kuchangiwa. Sasa tuangazie upande sasa wa Sniga.
Yaliyojiri jana ni kwamba director mkubwa upande wa nyanda za juu kusini, nazungumzia mkoa wa Njombe, Mbeya, Iringa na kwingineko nyanda za upande wa kusini huko, director Sniga alionekana akiwa airport, lakini sio tu airport, clip zikaendelea tena mbele zaidi, akionekana yuko juu ya ndege, na akiwa juu ya ndege akiwa anashuti chini, yani kuonyesha kabisa kwamba niko juu sasa naangazia chini. Kwa hiyo unaona nyumba zikionekana ni ndogo na nini, kuonyesha haikuwa editing wala haikuwa kiki.
Chini. Okay.
Na tunataka kuona kwamba kilichonishtua ni mara baada pia kupata ujumbe wake kwamba anaenda kazini.
Anaenda kazini, yani
Tumezoea kwamba ukiona mtu ampanda ndege labda anaenda kuna msiba amechangiwa, au kuna harusi kwani
amechangiwa au ameumwa kwamba watu wamechanga lakini mwamba amesafiri kutoka Njombe, alafu zingatia, ametoka Njombe ameenda kupandia ndege Songea.
akaenda Dar es Salaam. Alipanda hivi pale ulikuwa uwanja wa Songea.
Songea ile
Sasa mimi haraka haraka niliangalia nikajua Iringa.
hapana, ile ni Songea. Anawahi kazini, sanaa inalipa, sanaa inalipa.
Hatujajua, tunataka kufahamu kwamba tumeanza kuona matunda ya sanaa au alipata mteja ambaye alilipa vizuri, na hilo ni swali ambaye kila mmoja anaweza akawa anajiuliza.
Na hii sio mara yake ya kwanza. Nakumbuka kama ni mara ya pili au ya tatu hivi kwa siku ya jana.
Okay.
Yeah, anakwea pipa. Alafu uzuri zaidi anakwea pipa zile ndege za serikali ambazo zimenunuliwa na
Kwenye kumbukumbu yangu upande wa sanaa hususan tukiangazia mziki na uigizaji kwa huku Njombe, msanii ambaye mwingine nilimwona akiwa amepanda ndege si mara moja. Sasa tu
Kwa unataka sasa tuachane na DJ Facebook. DJ Facebook amepanda ndege akiwa Njombe au ameshaondoka Njombe amehamia Dar?
Yule aliondoka Njombe Alipanda akiwa anatoka Bukoba kwenda Dar es Salaam.
Okay.
Dar es Salaam.
Sasa tuachane na DJ Facebook. Sisi tunataka wasanii waliopanda ndege ambao wako sasa hivi wanaishi Njombe, director, producers, msanii ambaye anaishi Njombe.
Changamoto, Uncle G, kwenye upande wa sanaa Njombe, mi labda ni depend zaidi kwenye upande wa mziki. Tukiangazia wasanii, ma producers na nini. Producer wanajitahidi sana, lakini upande wa wasanii bado hawako serious na kazi zao kabisa.
Hawako serious.
Kwa sababu nasema hivyo kwa sababu tumeona, unajua mtu anapokuwa serious unaona vitendo vyake. Nakumbuka hata Boni Mwaitege alisema kwamba utamtambuaje aliyeokoka?
Kwa matendo.
Kwa hiyo matendo yao na maneno yao kabisa.
Vitu vili tofauti. Yaani haviendani.
Umeona mtu anaweza akakwambia kazi ambazo anaziandaa ukakaa mkao wa kula ile kazi, lakini ikija kufanyika kazi ile
Na unaenda kulala kwanza. Unaona hapa ngoja nikafanye kitu kingine.
Sasa ilikuwa nataka tutengeneze kitu hapa kwamba kwa nini madirekta wanafanikiwa? Kwa sababu madirekta wanafanikiwa kwa sababu kazi zao tunaziona kiuasilia zaidi, kiundani na zinafanyika. Na mimi nasema katika watu ambao watafanikiwa, director wameshaanza kuonyesha mafanikio, maproducer watafanikiwa, lakini pia ma DJ watafanikiwa.
Watafanikiwa, okay.
Ila wasanii wa mziki kwa upande wa mkoa wa Njombe watakuwa ni wa mwisho kwenye kuonyesha mafanikio yao.
Hivi unadhani tatizo kubwa ni nini?
Tatizo kubwa ni kujituma na kutokuwa na uhakika na kazi zao, kwa sababu tukimchukulia B2K alitoka kwa sababu alijitambua yeye ni nani, yuko wapi na anatakiwa afanye nini.
Alafu B2K bwana, nishapata story kwamba kuna miaka fulani amewahi kushinda kwenye soko la nyanya Makambako. Akapiga mishe pale.
Nakumbuka mara ya mwisho nafanya interview na B2K, aliniambia aliwahi kupigwa na kisasadu. Yaani simu ya kwake, alafu alikuwa ni mbovu mbovu ameifunga na mpira akiwa ananisimulia, alafu ameenda kutafuta interview radio.
Simu, okay.
Sasa akaambiwa lazima atoe kitu kidogo ili afanye interview. Alafu hana, yeye akamwambia basi bra, sasa anaongea na yule presenter, mimi nitakuachia hata hii simu nangu, alafu mimi nitaenda kufanya interview.
Yaani amwachie simu afu simu yenyewe ni kimeo.
Yule presenter simu yenyewe ni kimeo imefungwa, kwa hiyo yule presenter alichukua ile simu alimpiga naye mtu.
Hatari sana, hatari sana. Tuangazie sasa upande wa Sniga.
Bana, Director Sniga yeye amepanda ndege akaenda Dar es Salaam kufanya kazi ya Tanzania Bombardier.
Ilikuwaje? Air Tanzania hiyo.
Tunasema Sasa lakini tunatamani tujue kwamba kwa nini apande ndege.
Hivi au ngoja. Alienda kikazi kisanaa au kuna harusi au kuna nini?
Sawa, na tunataka tujue alipanda ndege kwamba alikuwa amechelewa,
Point ya kwanza hiyo.
alipanda ndege kwa sababu kama umechelewa hakuna namna nyingine, inabidi upande ndege uwahi. Au alipanda ndege kupunguza uchovu, aende akiwa amerelax ili akafanye kazi iliyo bora zaidi.
Uwahi, okay. Sasa hapo yeye atatuthibitishia.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tunataka tumtafute Director Sniga ili kulikoni kwamba
Atuambie kulikoni, alikuwa na wahi au alichelewa au ni kawaida yake?
kwa sababu naye isije ikawa bwana ilikuwa dili la kushtukiza na naenda kupanda ndege.
Na mimi mwaka la kushtukiza lazima nipande ndege.
Wewe unaenda wapi sasa?
Naenda wapi? Wewe itajulikana hapo hapo hata nikishare airport tu. Na kumbe bwana, ukipanda ndege ukiwa juu ukichukua picha ya chini, hivi vijumba vinaonekana kama vichuguu. Ndio nimeona jana hiyo.
Wewe ukipanda ndege utadondoka.
Sasa tunazungumza na director ambaye yeye amepanda ndege na kwa issue ya sanaa.
Halo Director Sniga.
Yeah, mambo vipi?
Safi, habari ya asubuhi.
Eh bana, fresh kabisa.
Bwana, unaongea na mzee wa tatu, tuko live na Uncle G kupitia Asili Yetu TV.
Ah, okay.
Yeah. Hongera kwanza.
Kwa nini tena bosi?
Tumesema hongera kwa sababu jana katika kupitapita kwenye upande wa mitandao ya kijamii tumeona baadhi ya klipu zikionyesha kwamba umekwea na mwewe, na sio tu kukwea na mwewe, bado tukapata na ujumbe kidogo kwamba sio tu umekwea, ulienda, ulikuwa kikazi, yani ni safari ya kikazi, lakini tulikuwa tunataka tupate ukweli kutoka kwako sasa. Kulikoni safari ya kikazi mwanangu? Ulikuwa unaenda Marekani, wapi wapi?
Ah, okay, ni kweli nimetoka hapo mkoani, niko sijaenda mbali sana, niko tu Dar es Salaam.
Yeah.
Nilipanda ndege Songea kuja Dar es Salaam.
Ndio.
Ni kuja kikazi, kwa kazi maalum ya documentary.
Mm. Mm.
Yeah, kama unavyojua unaweza ukawa uko mkoani lakini ukawa unafanya kazi nzuri ambazo zinakufanya watu wa sehemu tofauti tofauti waka appreciate ambacho unakifanya.
Hatujazoea yeah. Mm.
Kwa moja kati ya vitu ambavyo najivunia ni kuona watu wana appreciate ninachokifanya, basi wao wanagharamia vitu vingi sana, kuanzia usafiri wa ndege kwenda na kurudi, kula, kulala na malipo mazuri pia nayapata.
Mm. Yeah. Okay. Tunataka kujua sasa ni kwamba mtazamaji wa Asili Yetu TV anataka kutamani kufahamu ulipanda ndege kwa kuwahi kazini, kwamba muda ulikuwa mchache au ulipunguza tu urefu wa safari ili kuepuka uchovu ili ufanye kazi iliyo bora zaidi?
Atujulishe hii.
Wao tu kulingana na heshima yangu kunijali pia.
Mm.
Hawakutaka nifike huku nikiwa nimechoka, walitamani nifike kwa wakati lakini bila uchovu wowote.
Okay. Mm.
Yeah.
Okay. Unahisi sasa ni baadhi ya matunda ambayo unaanza kuyapata kupitia sanaa yako au imekuwa kama surprise?
Yeah, unajua mpambanaji achoke, haya ni matunda ya mimi baada ya kuhaso sana na kupambana kwenye kazi, kufanya vitu vizuri, lakini pia kujitoa kwa moyo, yani kujituma katika kupambania tasnia ambayo mimi nipo.
Mm. Mm.
Umeona? Lakini pia naishukuru sana ofisi ya The Wailers Production ambayo pia mimi ni mkurugenzi lakini mimi niko chini ya hiyo ofisi. Yaani mimi ni mkurugenzi lakini nimeajiriwa na The Wailers.
Mm.
The Wailers ni brand nyingine, mimi ni brand nyingine. Kwa hiyo ufanyaji wangu wa kazi ndio umenifanya mimi nikakubalika sehemu zote.
Mm. Tunapenda pia kufahamu ni mara ngapi wewe kutumia usafiri wa anga?
Hii ni mara ya tatu sasa.
Okay.
Mara ya tatu sasa ya.
Okay.
Mm.
Ziara zote mbili ambazo umezifanya hapo mwanzoni, je, zilikuwa ni ziara za sanaa au ulichangiwa kwa ajili ya kwenda kwenye harusi aidha msibani?
Okay. Mara ya kwanza ni mimi tu kuwa na hamu ya kutumia usafiri huo. Nikaamua kutumia gharama zangu nione watu wana enjoy vipi, wanasafiri vipi, imekuwa kwaje.
Mm.
Mara ya pili ilikuwa ni tour.
Mm.
Nilikuwa kidogo nilienda Mwanza, kutoka hapa kwenda Mwanza, lakini pia huko pia nilienda kikazi.
Okay. Mm.
Nilisafisha na kampuni fulani ambayo nafanya nayo kazi miaka yote.
Okay.
Huwa nafanya kazi sana na Shipo. Kwa hiyo Shipo walinigharamia, wao wananigharamia. Nadhani mnaonaga zile nikiwa na usafiri.
Yes. Kwa hiyo Director Sniga, umesema kwamba safari yako ya kwanza ni wewe tu uliamua kufanya uone ni namna gani watu wanaenjoy wakiwa wamepanda ndege.
Yeah.
Hivyo unataka utuambie kwamba ili uweze kupata kitu fulani lazima utengeneze connection au njia ufungue ili baraka zingine ziweze kuja.
Yeah, muhimu kutengeneza njia. Ukishatengeneza njia na ukajituma, unajua connection zinakuja. Lakini pia hata ukianza kutengeneza connection basi vitu vingine vinakuja. Unapataje connection? Unapata connection kama unafanya kazi nzuri.
Mm.
Ukifanya kazi nzuri basi uliyemfanyia kazi akaipenda kazi uliyomfanyia, basi anakutafutia connection na sehemu nyingine.
Okay.
Umeona? Kwa ubora wa kazi yako ndio unakufanya uzidi kufahamika na kukua zaidi.
Okay. Hivi Njombe madirekta wengi wapo hapa, lakini tunataka tuambie ni madirekta wangapi wamepanda ndege na wasanii wangapi wamepanda ndege ambao wanaishi Njombe, achana ambao hawaishi Njombe.
Tungeona yani kama wangetumia usafiri huo basi tungeona.
Mm. Eh?
Na kwa sababu hatuoni, hatuwezi kuwa na hatuwezi kumwamini yeyote. Hata kama mtu akija akasema bwana ndo anatumia usafiri, lakini kwa sisi ambao hatujaona hatuwezi kuamini.
Mm.
Ila tukija kuona tutaamini. Mimi si nimeona.
Mm.
Okay.
Yeah, nimeona, nimeamini.
Director Sniga, tunatamani kujua kwenye maisha ya binadamu kuna njia tatu za usafiri. Kuna usafiri wa anga, usafiri wa maji na usafiri wa nchi kavu. Usafiri gani ambao wewe unauogopa sana?
Usafiri
Boda boda.
usafiri wa maji naogopa zaidi.
Kwa nini unaogopa usafiri wa kwenye maji?
Kifo chake ni cha taratibu sana, yaani unakufa huko unaona kabisa hapa ndo unakufa.
Du, huku unabugia maji taratibu.
Bora hata hizi ndege ikilipuka unajua inalipuka na hivyo, lakini maji ni taratibu yani.
Mm. Umetisha sana baba mzazi.
Bwana, nashukuru sana jamaa, nashukuru sana kwa support, nashukuru sana kwa kutambua uwepo wangu, pia nashukuru sana Kwa hiyo nafanyia interview na media nzuri kubwa mkoani kwetu. Kwa hiyo na enjoy sana sana Asili Yetu TV.
Kwa hiyo tutarajie sasa hivi tunarudi na ndege au tunarudi na treni, mwendo kasi au basi?
Muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana. Kwa sababu hii ilikuwa ni golden return.
Na bei ya makadirio kutoka Songea mpaka Dar ndege shingapi? Nataka na mimi nifungue njia bwana.
Nataka ufungue njia, ni gharama kidogo,
Kumbe uchawi bwana sio lazima ukaenda kwa mganga. Yaani ni connection tunatengeneza njia fulani hivi.
Okay. Siwezi kukutajia nanilia kwa sababu hawanaga nauli ya moja kwa moja kama
Sasa kwa mfano kama ulivyopanda jana sijuzi tulilipa ngapi?
Mimi walinikatia mapema kabisa. Unaona ukiwahi kukata bei yake inakuwa ndogo, so haii kubwa sana. Lakini ukichelewa pia ukichelewa pia unapozidi kuchelewa basi inazidi kupanda. Kwa hiyo hiyo ni kwenda na kurudi, golden return, lazima ukukatie hivyo. Kwa hiyo mimi nakushauri wewe nenda tu pale airport yote, uliza usafiri wa kwenda sehemu yote ambayo unataka, watakutajia bei zao.
Moja ya vitu ambavyo una enjoy ukiwa umepanda ndege, kuna huduma gani mle ambazo zinapatikana? Kuna nini conductor?
Kwanza customer care yao ni kubwa sana tofauti na usafiri mwingine wowote. Kwa wanajua kumjali mteja, kumheshimu, kumsikiliza, na hata anapokuja kukufuata basi yani una enjoy. Pia kuna huduma ambazo zinapatikana mle ndani, kuna bites mnapata, vinywaji mnapata, hadi ukitaka pombe, ukitaka juice, ukitaka soda, chochote unachokitaka wanakuletea.
Bwana kuna
Alafu pia wana ile caution ya kila muda, wanakuambia saizi ndege inapaa. Umeona kuna namna ya wewe kwa attention. So unajua inavyoondoka ndege kuna ile hali fulani unajisikia kama kichefuchefu maybe, au ukawa unajisikia vibaya, uoga ukawa mwingi. Kuliko ndege ikishakuwa hewani inakuwa imeshatulia.
Okay.
Lakini pia kama kuna hali ya hewa ambayo sio sawa, iko mbele, mtakutana na ndege itakuwa na shake shake, ili kumtoa hofu mtu, basi wanakuambia kabisa mapema.
Okay.
Umeona? Watakwambia hali ya hewa huko tunakoshuka ikoje, na wanakwambia pia hadi muda wa kufika, na unaona kabisa muda ule ule ambao wamekutajia basi ndio unakuwa umefika.
Bwana, kuna story ambazo huwa zinapigwa mara nyingi sana na watu vijiweni, tukikaa nao kwa ajili ya kupiga nao story. Wamekuwa wakituambia kwamba ukipanda ndege bwana, kule huruhusiwi kutumia simu, no mawasiliano. Hizi habari je, ni za kweli?
Ni kweli, kwa sababu kuna matangazo yanatolewa kwa sababu ya kuepuka mwingiliano wa network, kwa sababu ukishatumia simu mle ndani wanakwambia unapotaka kutoka ndege unaweza kuzima simu yako, lakini tunaona watu hawazimi na hakuna chochote ambacho kimetokea.
Okay.
Kwa ni caution tu inatolewa, lakini sio kwamba inakuwa ina madhara sana, hapana. Wanachokiepusha wao ni ule mwingiliano wa mawasiliano.
Okay. Haya bwana, mimi sina la ziada baba mzazi, hongera kwa kupanda ndege bwana. Mimi ngoja na mimi nijitahidi niuze parachichi hata kuku pia niweze kupanda ndege bwana.
Bwana, shukrani sana ise. Tuko pamoja sana ise.
Director Snigar, mi nataka nikuulize swali la kichokozi kidogo.
Nakubali.
Inasemekana kwamba kwenye ndege wahudumu wengi asilimia kubwa ni wanawake peke yake.
Baba.
Yeah.
Kwa nini kwamba si wanaume tunashindwa kutoa huduma kwenye ndege kwa abiria?
Unajua hilo swali lako na sio wanawake tu, ni wanawake wazuri, wana vigezo vyao, unajua wazuri, wanajua kujali, wana sauti nzuri, yale anavyoongea na unajua sauti ukishasikia, unajua wanaume sisi tunapendaga sauti nzuri,
Na hiyo tabia.
Sauti.
ujue. Na sio kwamba wako wanawake tu, hata wanaume pia wako ambao wanafanya service mle ndani.
Lakini hiyo tabia ya kuwa na wahudumu wa kike sasa hivi pia imehamia mpaka kwenye mabasi, makondakta wengi tunaona pia wa kike.
Yeah, wale wale wana customer care nzuri zaidi kuliko sisi. Unajua mwanamke ni mwepesi sana akikosea, akiona abiria ana panic, yeye yuko tayari kujishusha. Lakini wanaume sisi tuna ile tabia, mtu akipanic naona unamjia juu hivyo. Sasa kwenye usafiri wa ndege hicho kitu, ndio maana wameweka sana wanawake kwa ajili ya kutunza heshima ya usafiri.
Kwa hiyo kwanza ni mvuto, kwa sababu umesema ni wazuri. Alafu pili pia pia inakuwa iko quality zaidi.
Yeah, of course ni wazuri, ni wazuri sana. Yeah. Kwa nini umeniuliza hivyo?
Bwana, shukrani sana.
Baba, unapotua Songea unarudi lini kwanza?
Hapo kesho narudi. Kwa hiyo natoka na ndege ya saa 4 huku. Najua by saa 5 saa 6 nitakuwa niko Songea, tokapo napanda usafiri wetu wa kawaida. Kwa sababu Njombe hakuna airport.
Tulitamani tutoke sisi alfajiri tuje kukupokea pale.
Airport ipo lakini ndege hamna.
Tulitamani kuja kukupokea Songea pale. Angalau na mimi niguse kaubwawa kabawa kale ka ndege.
Tuone mlango kwanza wa ndege unafunguliwaje cha kwanza.
Sio mbaya, hawakatazi kabisa.
Asante, tunakushukuru Director Sniga.
Pamoja sana ise.
Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tulikuwa naye Director Sniga tukipiga naye mastori mara baada ya kupata baadhi ya klipu kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba amekwea pipa kwa ajili ya shughuli zake za kikazi, na hali halisi nafikiri Uncle G tumeiona kwamba na tumesikia na mtazamaji pia amepata kwamba kile kitu tulikuwa tunakiwaza au kukisema sio cha uongo, ni ukweli.
Uliwahi kupanda ndege?
Bado.
Baba una safari. Umemsikia Director Sniga hapa amekwambia kwamba hii safari yake ya kwanza kupanda ndege ni yeye aliamua.
Alafu amesema kuna wanawake wazuri huko, sasa ndo nataka niende.
Bana,
Kwani nani asiyependa huduma nzuri?
Mimi bwana, usafiri wa kwanza mwaka huu lazima nipande ni treni mwendo kasi. Ndege nasubiri kwanza.
Umeme ukikatika mnabaki huko.
Haina shida. Bwana, una la ziada?
Bwana, mimi sina la ziada, lakini tutakuwa na mijadala kama hii kila siku asubuhi ili kuleta chachu kidogo katika upande wa burudani zaidi.
Yaliyojiri. Sasa wewe jichanganye.
Bwana, mada ya kesho kwa wewe ambaye ni mtazamaji wa Asili Yetu TV, tunatamani kuchangia au kupata maoni yako au maswali. Kesho tutakuwepo, tutazungumzia umuhimu wa vyombo vya habari kwenye upande wa sanaa.
Kumekucha.
Tutaizungumzia kesho wa vyombo vya habari kwenye upande wa sanaa, hususan ya muziki.
Umuhimu kumekucha Imeisha hiyo.
Kwa hiyo kama una swali lako lolote au kuna chochote unataka kuchangia, ni muda wako wa kutuandikia ujumbe wako kupitia page yetu ya WhatsApp, bila kusahau mitandao ya kijamii
Facebook Asili Yetu TV, Instagram Asili Yetu TV, TikTok Asili Yetu TV, tuandikie hapo.
Tuandikie pale. Tutapita nazo kesho, maoni yake tutayasoma na maswali yako tutasoma, lakini pia kama tuna majibu tutakupatia, na kama hatuna tutachangizana, tunasema. Lakini pia itakuwa ni saa 4 kamili asubuhi. Kwa wewe pia ambaye unatamani kupiga simu live kesho, tuwe pamoja.
Jiandae. Bwana, nilikuwa na mzee wa tatu na mimi naitwa Uncle G. Shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bwana, mwaka huu lazima tupande usafiri. Sasa bwana, tutoe fursa watu wasije akasema tumewapendelea.
Yeah.
Kama wewe ni msanii unaishi Njombe, ni director unaishi Njombe, ni producer anaishi Njombe, umewahi kupanda ndege na hatujui, jitokeze.
Atuambie alipanda alikuwa
Mimi sijawahi kupanda. Mimi sijawahi kupanda. Kwa hiyo wewe kama umewahi kupanda, jitokeze.
Mimi siri yangu huenda nikajifikiria nikakumbuka.
Hata kama inawezekana ulipanda ndege za usiku Ila umesahau.
ila nimesahau.
Bwana, kila laheri na wakati mwingine tutakutana hapa hapa kwenye Asili Yetu TV.
Shukrani.